Siku ya Jumatano tulishuhudia video pamoja na picha mbalimbali zinazomuonesha Paula anaondoka nchini Tanzania kuelekea Ukraine kwa ajili ya kuendelea na masomo. Sasa watu wengi walishangazwa sana kwa sababu mwanzoni walihisi kwamba Paula ameacha kusoma, lakini sasa hivi tunapata taarifa kwamba bado anasoma, bado ni mwanafunzi na amerudi Ukraine shuleni. Watu wana hamu sana kujua ni nini hicho ambacho Paula ameenda kusomea huko nje. Watu wengi wana hamu sana na hilo. Lakini pia jana kuna video ambayo ilimuonesha Faymar aliyekuwa mpenzi wa Rayvanny wa zamani, na yeye amepanda ndege. Sasa hatujajua ni hapa hapa Tanzania au na yeye ameenda nje ya nchi. Mpaka sasa hivi hatujajua ni nini, lakini aliposti video ambayo inamuonesha yuko airport kwa ajili ya safari, na pembeni pale alikuwa na mwanaume kama ambavyo unaona kwenye hiyo clip ambayo inapita kwenye hii video. Basi watu wakawa wanajiuliza kuna nini kinaendelea, kwa sababu kila mtu anaenda kusoma nje. Sasa hivi mara ya kwanza kabisa alikuwa ni mtoto wa Mona Lisa Sonia alienda nje, lakini baada ya wiki moja Paula na yeye akaenda nje, na sasa hivi tunaona video inayomuonesha Faymar anaenda kupanda ndege. Hatujajua anaelekea wapi, lakini ni jambo ambalo limeongelewa sana. Lakini kama unajua vizuri, kuna mambo mbalimbali ambayo Tanzania walikuwa wanaongelea baada tu ya Paula kwenda nje ya nchi, wakasema kwamba sasa hivi uwanja ni wa Faymar. Na baada tu ya Paula kuondoka, kuna video ambazo akaanza kuziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alimposti sana Rayvanny siku ile. Sasa watu wakaanza kumwambia Paula, umeenda huku kusoma, hivyo basi jitahidi sana usome na uache kuwaza mapenzi muda wote. Jitahidi usome, usimwaibishe mama yako, kwa sababu kitendo cha mama yako kukutoa hapa Tanzania na kukupeleka nje kwa ajili ya kusoma ilikuwa tu ni kwa ajili ya kutoa aibu, kwa sababu ulimletea aibu kubwa sana mama yako. Hivyo basi jitahidi, kama ni kweli umeenda kusoma huko, soma kweli kweli. Rayvanny yupo, na hata kama sio Rayvanny, wanaume wako wengi sana, lakini nafasi ya kupata elimu nzuri huwa haijirudii mara mbili. Hivyo basi watu wengi wakawa wanamshauri sana Paula aweze kusoma na nini na nini, lakini Paula alizidi kumposti Rayvanny akielezea namna gani ambavyo amemmisi. Huenda amemmisi sana Rayvanny hata anatamani kurudi Tanzania. Lakini kuna jambo ambalo limeweza kuibuka baada ya tusi au neno ambalo amelitoa Paula, na hili inaonekana moja kwa moja linamlenga mwanadada Faymar. Faymar hajawahi kumwongelea vibaya Paula hata siku moja. Hata siku moja uwezo kumkuta Faymar anamwongelea Paula vibaya, uwezo kumkuta Faymar anamwongelea Rayvanny vibaya. Kuna swali moja ambalo juzi aliulizwa Faymar, akasema mimi bado ninampenda Rayvanny, nitamheshimu Rayvanny kwa sababu Rayvanny kwangu bado yuko perfect, kwa sababu ni baba wa mtoto wangu. Sasa baada ya Paula kuona hiyo comment ya Faymar akapata hasira sana, kwa nini Faymar bado anamtetea Rayvanny. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Paula aliposti maneno yafuatayo. Alisema chefu. Hayo ndio maneno ambayo Paula aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wakasema kwa nini ameanza maneno ya kashfa, maneno ya kejeli kwa mtoto wa watu ambaye ni mtulivu kabisa. Faymar ni mtulivu kabisa. Faymar hataki maneno na Faymar hajawahi kumtukana hata mtu mmoja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kama ambavyo unajua, Paula bado ni mtoto, kuna vitu vingi ambavyo anajifunza. Lakini kitu ambacho amekifanya jana, watu wanasema kwa nini anamuanza kumtukana dada wa watu ambaye hana shida naye kabisa na hajawahi kumwongelea mabaya hata siku moja. Basi hapo chini ni kushauri uweze ukatoa comment yoyote kuhusiana na Paula, lakini pia kuhusiana na Faymar, na unahisi kitendo ambacho anakifanya Paula ni kibaya, kwa nini amtukane na amwandikie maneno ya shombo Faymar? Haya maneno moja kwa moja watu wengi wanahisi kwamba ni maneno yanayomdirect Faymar. Hapo chini naomba uweze kuandika comment yako kuhusiana na Paula, na unamshauri nini baada ya Paula kufika kule kwa ajili ya kusoma. Unahisi kweli atafikisha muda ambao amepangiwa kwa ajili ya masomo kule nje? Unahisi itakuwa ni rahisi kwake au unahisi itakuwa ni ngumu sana? Kwa sababu alipofika tu siku ya pili akaanza kumuwaza Rayvanny, amemposti sana Rayvanny, na watu wakasema kwa huu mtindo wa kumposti Rayvanny haujafikisha hata wiki, Unaonekana umemisi sana Rayvanny, basi we mtoto huko hautokaa muda mrefu. Watu wanamwambia hivyo Paula, ambaye kwa sasa hivi anaonekana yuko serious, anaonekana yuko focused sana na masomo, lakini kwa upande mwingine bado anatamani kuwa karibu na Rayvanny. Rayvanny na Paula wamezoeana kwa muda mrefu sana na mahusiano yao yalianza toka mwezi wa tatu. Mahusiano yao ya hadharani yalianza toka mwezi wa tatu mwaka huu 2021. Hivyo basi kuna moments nyingi sana ambazo amezimisi kutoka kwa Rayvanny, na kama ukizingatia vizuri wawili hawa walikuwa wanazunguka sehemu mbalimbali wakiwa pamoja kwa ukaribu kabisa. Basi unahisi kweli ataweza kuhimili kukaa huko muda mrefu bila kuwa na Rayvanny pembeni? Hapo chini ni kuombe uweze ukatoa comment yako yoyote kuhusiana na Paula alichokifanya kwa Faymah, lakini pia utamshauri nini Paula. Lakini pia usisahau kumpa pole Faymah kwa mambo yote ambayo anapitia, na ushauri wako kwa Faymah ni nini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na matukio ya kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.